Na mimi kama kiongozi wenu, diwani wa kata ya Buyuni, nawahakikishia kabla hamjanisomea risala yenu, nimeshajua kipaumbele chenu ni nini. Wote pamoja na kitaa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, nikushukuru sana kwa kusimamia jambo hili. Nikuombe usimame pamoja na makapteni wote wawili. Leo sitapendelea kata ya Buyuni kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kwenda kuangalia huu mpira unaitwa chandimu, ndo najifunza na mimi. Leo nasema kwa nyinyi wote mtapata jezi pea mbili mbili, na hiyo mipira najua mnatengeneza wenyewe. Hilo ni nje ya ile ambayo mngesema mnahitaji kwangu au mngesema ni challenges na hata kusema changamoto zenu. Kwa hiyo mimi hiyo namwachia hapa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Yaani by leo ni juma ngapi? Mpaka Jumatano mwenyekiti hawajanipigia simu hawa kunionyesha picha wamepokea, nitakuwa na kulaumu wewe. Kapteni wote mtamfuata Mwenda. Michezo katika nchi ya Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan kwenye wizara amewaweka majenerali wawili. Leo mnamuona naibu waziri Makonda yuko Moroko, ameahidi milioni 100. Mimi ni nani nisiwaahidi vijana wao chochote? Nawaambia hivi, kwa uwezo wangu Mungu aliyonijalia, ninaanza na nyinyi wote, nitawapa 100,000 moja kwa leo. Hiyo ni ile furaha yangu kuwaona mnafanya hivi vitu. Vitendo ni maono, maono ni maono yenu, nyinyi mnaona mbali, na nataka mkaendelee na wengine wasikie, kata nzima ya Buyuni na majirani zangu wote, lakini Tanzania kwa ujumla. Nawashukuru sana, lakini niwaase vijana wangu katika taifa hili, sisi tunawategemea sana nyinyi. Nisikilizeni kwa sababu naongea na nyinyi na huku nyuma na kule kushoto na kulia pia wanasikia. Niwaombe sana, amani ya Tanzania, taifa letu, inatokana na sisi kwa uzalendo wetu. Na kwa hilo mimi katika uongozi wangu ndani ya kata ya Buyuni nimeshalisema ndani ya ofisi yangu chini ya wenyeviti wote 8, ninaenda kuanzisha chama cha vijana wanaojitambua na wasiojitambua. Nyinyi mnaojitambua mtawafuata wenzenu wasiojitambua kuwaokoa katika maadili mema. Tutaanzisha bonanza ambalo halina kuchoka, ni mabonanza ya ng'ombe tu chini ya Mama Jesca Moto. Nani kama mimi? Mimi napenda amani, na amani yangu mimi ni katika michezo, lakini pia hususan wageni waalikwa, pia katika vizazi vyetu tukaweze kwenda kueneza amani na maadili mema. Hawa vijana wanatuhitaji sana, lakini nafurahisha unapokuta vijana kama hawa wanasimama, wanaacha mambo ya kipuuzi na kusema michezo ndio dira yetu. Maana yake wana maadili, kwa sababu bila captain au wao sidhani kuna mwenye adabu mbaya hapo. Michezo ni pamoja na kuwa na maadili, si ndio? Nawaomba sana, itunzeni Tanzania. Tanzania iko mikononi mwenu. Sisi tunawategemea sana nyinyi kutupa taarifa. Ukitoka mwanangu ukaona mtaani kwako kuna mtu umwelewi, mfate mjumbe wa shina, mfate mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kamwambie mkubwa yeyote unayemuona anaelewa. Msiache tukaingiliwa na watu wasiokuwa na maana wala nia njema na Tanzania. Mmenielewa vijana wangu? Tanzania tutailinda wenyewe kwa kuendeleza amani tuliyoachiwa na waasisi wetu kuanzia enzi za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.